Trooped to the base of Mount Kenya for the annual prayers for peace, security and a thanksgiving ahead of the new year. Religious folk who arrived in the region from various parts of the country as early as 4 a.m. engaged in a day-long prayers.
This was the picturesque at the Mount Kenya Mega Prayers. A beehive of activities married the Tuesday's activity. It is at this point where supplications reigns supreme for these local ones who in another year have engaged in an old transition of cleansing themselves and immersing their spirits in deep prayers for the sake of the country.
Watu wanaweza kuona hili ni wajue maombi haya yatakuwa yanaletea nchi ya Kenya hela ya nchi za kigeni, kwa sababu wale wanakuja hapa ni mahujaji. Ukimwambia usiende huko, sijui kile, anasema hapana, nakwenda kuonana na Mungu. Lakini safari zingine kama kuja kuota jua wapi, ya kuona wanyama, wakati mwingine kama sasa zimesambaratika kwa sababu ya ukame, lakini hii miaka yote watu watakuwa wanakuja.
According to the conveners of the event, the exercise is perceived special that every man, woman and children are seen deeply rooted at the prayers at the bases of Mount Kenya, where they believe their refuge is.
Ahmed Prophet Muhammad alijua siwezi Makuraishi kwa sababu ya pesa zao na nguvu zao za miujiza ama shetani, mpaka niende mlima wa Mungu nikaombe nguvu huko.
2022 main prayer point was anchored on peace and thanksgiving for the just concluded general elections. As the majority still engaged in mass prayers, others chose to move away from the crowd to pray privately. It is an exercise that is said to date back centuries, where traditional elders led in prayers in the mountain, and now the prayers have become an annual spectacle, members recalling of how the prayers began.
Mlima wa Mlima Kenya si wa Mkristo, si wa Mkikuyu, si wa Mkamba, si wa Mjaluo, si wa Mzungu. Huu ni mlima wa Mungu. Ahmed Prophet Muhammad alijua siwezi Makuraishi kwa sababu ya pesa zao na nguvu zao za miujiza ama shetani, mpaka niende mlima wa Mungu nikaombe nguvu huko.
Hapa hamna cha dini eti huyu Mkristo, huyu Muislamu. Mungu ni huyu mmoja ambaye sasa ndo huyo tuna mudhadhaya.
They have urged the government to make these prayers a global event, citing that the prayers bring tourists from different parts of the country.
Kwa upande wa serikali hatujaona wakisema na sisi tutaingilia wapi ili maombi haya yaanze kutangazwa na balozi zetu za nchi za nje. Haya, mwanzilishi ni Profesa Ouma Muga. He is a global authority. He was a competent scientist, artist.
Kariuki Nduati, Look Up TV.
Was drama.